Nimezungumza kwa habari ya matendo yanavyoweza kuachilia kibali, lakini nimefunga na hii ya kwamba yale ambayo hutaki kutendewa usimtendee nini? Umenielewa lakini? Nini usichotaka kutendewa? Huhitaji mtu akutendee, unahitaji mtu akutendee katika hekima. Yaani mimi nataka mtu akiongea na mimi, akifanya jambo fulani na nini na nini, jumla ya mambo yote afanye katika hekima. Maana hekima haitaniumiza. Hekima, ukiwa na hekima hutaniaibisha, ukiwa na hekima hutaniongea vibaya, ukiwa na hekima utatii, ukiwa na hekima utanyenyekea, ukiwa na hekima utajua, ukiwa na hekima utavaa kiatu cha mtu mwingine alafu ujiweke kwenye ngazi kwamba ingekuwa ni wewe. Ukiwa na hekima huwezi kuumiza watu, lakini ukikosa hekima unaweza ukaakti kama kichaa, kwa sababu hujui maumivu watu wengine wanayopata kutokana labda na maneno unayosema, labda na mambo unayowafanyia. Lakini ukitenda katika hekima utasema yule dada ngoja nisimuumize, yule mzee ngoja nisimuumize, yule kijana, yule mtu ngoja nisimuumize mchungaji, ngoja nisimuumize yule mtumishi, kwa sababu hekima inakuongoza. Hekima inakusaidia katika mambo. Pokea hekima katika jina la Yesu. Pokea hekima katika jina la Yesu. Pokea hekima katika jina la Yesu.